Kwa maamuzi yake mwenyewe, kwa matakwa yake mwenyewe, na kumbe aliyemleta kamleta kwa malengo maalum, kama alivyosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba bure bure tu majini na wanadamu, nimewaumba kwa lengo, waje wamtumikie kwa ile mipango, taratibu, amri nitakazowapa mimi, ndo niwapangie wao vya kufanya, sio wao wapange nini wanataka wafanye, pamoja na kuwa wamepewa akili. Lakini mtu anaishi hapa, anazaliwa, akakua, akala neema za Mwenyezi Mungu, mpaka inafika siku yake ya kufa, final statement inakuwa lamma yaqdi ma amara. Leo ndo anaondoka huyu mtu duniani, lakini hajatekeleza chochote katika aliyoamrishwa, aliyopangiwa aje kuyafanya huku, hajafanya kitu cha maana. Basi tukaja hapa na mambo yake mwenyewe aliyoyapenda, kahangaika, kaenda huku na kule, kafanya mambo aliyoyafanya, lakini yote yanakuwa useless, hayana maslahi yoyote. Afanya anavyopenda mwenyewe, lakini yale aliyokadiriwa kuja kufanya ambayo yatakuwa na matokeo bora kwenye maisha yake ya kudumu, hakufanya hata moja. Kaja zero, kaondoka na zero vile vile. Kalla lamma yaqdi ma amarahu fa innahu, hakika yake mwanadamu kafiri, lam yuaddi, hakutekeleza ma furidha alaihi, mambo yote aliyofaradhishiwa na Mola wake. Walam yafal, na hakufanya ma kallafahu bihi rabbuhu, mambo ambayo Mola wake kamkalifisha nayo, yale aliyolazimishwa kufanya hapa hakuyataka, hakufanya hata moja. Minal imani wa taa, mambo ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwa yote aliyoyatolea habari na kumtii kwa maagizo aliyotoa. Fanyeni hivi, watu wakafanya hivi, msifanye, watu wakawacha, walioamini. Lakini yeye ndo kajifanya anajua sana, mwamba kupita kiasi, jabari, jeuri, ana kiburi. Alichoambiwa afanye kakataa, alichokatazwa hichi usinitendee, yeye ndo kafanya, tena kwa kujiamini kabisa. Inafika mtu siku ya kufa, anaondoka hapa katika dunia, mambo ya akhera hajafanya hata moja, hana ambalo huko anakokwenda litakuwa na msaada na yeye. Walladhina kafaru, na watu wanaokufa hali ya kuwa ni makafiri, hawa ambao Allah akawatangazia laana. Lahum naru jahannama, hawa wameandaliwa kuingia kwenye moto wa jahannam. La yuqdha alaihim fayamutu, hawafi huko motoni ikawa wao tena ndo wanapata kupumzika, kwa sababu wameshajifia. Hawawezi kupewa mauti wakafa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawapunguziwi adhabu ya jahannam. Si kama kwa kukaa mle muda mrefu itapungua adhabu yake kidogo wapate nafuu. Hapana, adhabu inakuwa inazidi kila siku, ili mradi huyu muhusika aonje ile adhabu. Kadhalika najzi kulla kafur, hivi ndivyo tutakavyomlipa kila mtu atakayekuwa na tabia ya ukafiri duniani. Aagizwe jambo alafu asitende kama akajileta mwenyewe hapa, na akatazwe jambo alafu afanye kwa makusudi na fujo, kama ana ubavu wa kuweza kupambana na matokeo yatakayomsibu baadaye. Kadhalika najzi kulla kafur, yoyote atakayekufuru tutamlipa hivyo, tutamtia motoni na awe ni mwenye kupata adhabu ya kuendelea kila siku bila ya kupunguziwa adhabu. Wataadhibiwa motoni, wahum yastarikhuna fiha, hali ya kuwa wanalalamika na wanaomba nafuu. Yani watakiri makosa, waombe kupunguziwa adhabu, waombe warejeshwe tena kwa mara nyingine, wafanye marekebisho, lakini hamna fursa ya kurudi tena duniani mara ya pili. Watasema wakishaona adhabu inakuwa ni yenye kudumu kwao, Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna minha, akhrijna, tutoe humu katika adhabu, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe, tumeshakubali sasa, tumeshaona yale yote uliyotuahidi, tutakwenda kufanya mazuri, tutoe ili tukafanye mazuri tofauti kabisa na yale tuliyokuwa tunayafanya mara ya kwanza. Yani yeye alikuwa na nafasi ya kutosha duniani tangu wazaliwe mpaka siku yake ya kufa, kaishi miaka 75, 80, 95 mpaka 100 mwingine, lakini yote hiyo kaondoka hana amali njema aliyofanya, kawa kafiri mpaka siku yake ya kufa.
Wakati atakapoadhibiwa yatamjia majuto na zitamjia hisia za mawaidha yote yaliyopewa duniani. Atakiri kwamba alichofanya ni makosa, ataomba apewe fursa mara nyingine ya kujirekebisha. Rabbana akhrijna, Mola wetu tutoe motoni, tutoe katika hii adhabu. Na'mal salihan, ili tufanye amali njema sasa katika zile unazozitaka. Ghaira alladhi kunna na'mal, hatutafanya tena zile tulizokuwa tunazifanya kabla ya kupata adhabu hii. Mwenyezi Mungu atawauliza, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, sikukupeni nyinyi umri wa kutosha ambao kwa umri ule mtu yoyote mja wa fikira aliweza kuutumia umri ule kufikiri mwanzo wake yalipotoka, matumizi yake wakati wa majaribio, hatima ya matokeo ya matumizi yake baadaye. Yote tulikusomesheni kiasi cha kutosha na tukakupeni umri wa kuyatafakari mambo haya. Awalam nuammirkum, kwani sikukupeni umuri nyinyi, ma umuri ambao yatadhakaru fihi man tadhakkara, unatosha kufikiri mtu mwenye fikira ndani ya umri tuliotoa. Haitoshi tu kukupeni umri mrefu mkajifunza kimaumbile, hapana. Wajaakumun nadhiru, na mitume tumetuma wakaja kwenu kukupeni mawaidha, wakakutahadharisheni na siku hii hapa na matokeo haya. Hayakuja haya, watakiri yamekuja, mitume wamefika na mawaidha walitupa, lakini sisi tulikuwa tunacheza, hatukufahamu, hatukuamini. Kwa hiyo jawabu ya mwisho wataambiwa, fadhuku, onjeni hii adhabu mliyokadiriwa. Fama lidhalimina min nasiri, watu wote walioondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, hawawezi kupata yoyote wa kuwanusuru katika matokeo ya hapa. Hapa mmehukumiwa humo, kwa hiyo kaeni humo. Na jawabu kama hizo katika Qur'ani watakazojibiwa watu watakaoomba nafuu motoni ziko nyingi mno, nyingi tu. Taomba, watalalamika, lakini hakuna jawabu njema watakayopewa yenye matumaini. Kwa hivyo hapa Allah anasema, anashangaza sana mwanadamu kuwa kafiri. Yote aliyotendewa na yote anayojivunia katika neema alizonazo hapa duniani sasa hivi, halafu bado hajaona yeye alama yoyote ya kwamba yeye anapaswa kuwajibika kwa aliyemneemesha kwa kumuumba, aliyemneemesha kwa kummilikisha hivyo alivyomiliki, aliyemneemesha kwa kumpa ladha ya maisha haya ya kwanza. Halafu anakataa kwamba baada ya haya hakuna chengine kijacho. Kwa hiyo atakufa, atakaa kaburini na atafufuliwa. Baada ya kufufuliwa atakuja kuonyeshwa kile alichokikataa. Halafu tena hapo ndo aje aanze kulalamika, lakini kulalamika yake haiwezi kuwa na msaada wowote. Annasu niyamun, watu hapa duniani kama wamo usingizini vile, wamelala, na haya wanayoyaona na kuyashughulikia ni kama ndoto, wanaota wamo ndotoni. Fa idha matu, pale wakeshakufa watu, intabahu, pale ndo wanatanabahi, wanazindukana, maana kila watakachokiona huko kitakuwa kiko katika uhakika wake. Hapa wanaona kama ni ndotoni. Ukimwambia habari ya moto, pepo, dhambi, thawabu, anakuona kama unacheza vile, unaleta hadithi za Esopo, sijui za Sindibadi Baharia, yani vitu vya kubunibuni vya kutungatunga, anavyokuona. Lakini akishakufa atakaloliona huko mbele ya safari lolote litakuwa ni la uhakika. Fa idha matu, wakishakufa watu, intabahu, pale ndo wanatanabahi, kwa sababu wanayaona mambo in reality, katika uhakika wake. Wa idha tanabahu, na watakapotanabahi wakazinduka, yandimu, watajuta. Wa idha nadimu, na watakapojuta, la yanfa'u nadam, majuto yao yatakuwa hayawezi kuwa na manufaa yoyote. Mtu anayezinduka akajuta, ajute hapa, ili hapa ndo pahala pa kujirekebisha kwa mwenye kutaka kujirekebisha. Hapa ndo pa kuyafanya ya kumpeleka peponi kama anataka kwenda peponi. Hapa ndo pa kujichukulia tahadhari na kujikinga na njia ya motoni kama anataka asiende motoni. Akiondoka hapa, chochote atachokutana nacho huko mbele, hicho ndo hicho hicho tu tena. Hamna correction, hamna amendment. Yeye mwenyewe hilo litakuwa ndio amuzi lake alilojiamulia. Kwa hiyo Allah anasema kalla lamma yaqdi ma amara. Si tabia nzuri kwa mwanadamu kujifanya yeye mwamba, jabari, jeuri, kafiri.
Na anafanya hivyo makusudi mpaka anafikwa na siku yake ya kufa, hajayatekeleza yale aliyoamrishwa kutenda hapa duniani. Kaona sio kweli na wala hayamuhusu hayo mambo. Kwa hiyo kafanya kivyake, lakini matokeo yake yatakuja kumsikitisha mwenyewe. Lamma yafal, hajafanya ma kallafahu rabbuhu bihi, mambo ambayo Mola wake kamkalifisha, yani kamlazimisha afanye hayo. Minal imani, katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Ni lazima wewe uamini kuwa wewe ni kiumbe na Mungu muumbaji wako yupo. Ukilikataa hili umeharibu. Wataa, na baada ya kuamini utii alilosema Mungu na wewe linakuhusu. Kwa hiyo tekeleza alichoamrisha ufanye, alichokataza uache. Ndio jambo ulilopaswa kufanya hapa duniani. Tena mingineyo kama unayaweza haswa, basi fanya utakavyo. Uangalie mbele ya safari kama kweli unayamudu, huko ndo utakakwenda kujibu masuala yote. Walamma dhakara taala, na baada ya kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu khalqal insani, umbile la mwanadamu kuanzia kwake mpaka kufikia kwake hapa, life cycle yake yote imezungumzwa hapo mwanadamu. Baada ya Mwenyezi Mungu kututajia kuumbwa kwa mwanadamu, dhakara baadahu, ametaja baada ya hapo rizqahu, riziki za mwanadamu. Ni kiumbe aliyekadiriwa kuishi kama wanavyoishi viumbe wengine. Kwa hiyo anategemea riziki ndiyo yeye aishi, pamoja na jeuri yake yote, anakula na anakwenda haja kubwa na ndogo. Jeuri yake yote hii, maana anaweza akamkutana na mwenzake akamwambia, wewe unajua mie nani? Wewe uwe nani kama simanii tu, na mwisho wako mzoga. Kuna bwana mmoja katika historia kwenye mji wa Baghdad, Iraki hapo, alikuwepo mtu mmoja jeuri sana, mwamba sana. Alikutana na mtu mmoja mtu mzima njiani. Yeye kapanda farasi wake aliyepambwa vizuri, huyu bwana jabari, akakutana na mtu tu wa kawaida maskini maskini, akamsimamisha. Bwana mdogo, hebu nisubiri kidogo nikuulize. Sasa likamuudhi lile jambo. Yeye aliyepanda farasi, mtu anajulikana, anaheshimiwa, anaogopewa, lakini anaambiwa na mtu wa kawaida, hebu subiri nikuulize. Wewe uniulize mimi? Yaani wewe ndio usimamishe safari yangu mimi? Ina maana kwa mfano wetu wa kisasa, sawa sawa na kwamba usimame barabarani, unapita msafara wa waziri kiongozi, usimamishe, jamani nataka kuuliza. Inakuwa kioja. Kwa hiyo bwana naye alikuwa kama hivyo. Alipoambiwa subiri nikuulize, na yeye wewe unajua mie nani? Yule mzee akaambia, wewe uwe nani? Yaani wewe uwe nani? Zaidi ya kwamba awali yako wewe ulikuwa manii, mwisho wako tunakoendea wewe utakuwa mzoga, na hapo ulipo wewe umebeba uchafu mtupu. Tena uwe nani zaidi ya hivyo? Kamwambia mwanzo wako wewe ni uchafu, manii tu, mwisho wako, mwisho wa yote wewe utakuwa mzoga tu, na hapo ulipo wewe umebeba uchafu, yani tumboni una mavi wewe, alafu sasa hivi utaenda haja, au una mkojo na umejaa damu. Sasa uwe nani zaidi hapo? Basi lile bwana lilifikiri yale maneno, likasema huyu mtu si wa kawaida. Yaani mie ninavyoogopewa, alafu ninamuuliza ananijibu kama hivi, na yale maneno akiyazingatia mazito. Basi akaambia haya, sema shida yako. Akamwambia mimi nataka kuuliza njia tu, nimechachiwa hapa, unielekeze. Basi tena hayo yote sijui ya nini unanihoji wewe, uwe nani uwe nani. Kwa hiyo akamuelekeza njia, alafu waliporudi yule bwana kwake akaenda akasilimu. Sema yule bwana akanipa mawaidha makubwa. Kweli mimi mwanzo wangu uchafu tu, nimezaliwa mie, watu wakahangaika kunilea, mwisho nitakufa. Na kwa kweli ndio maana hapa najisikia haja. Sasa we sasa mtu unajisikia haja tena uwe nani? Utambie watu iwe matatizo, hawana raha, we nani? Kwa hiyo Allah akataja mzunguko wa maumbile ya mwanadamu. Alafu baada ya hapo anataja kwamba huyu mwanadamu na kuishi kwake kote, kung'ara kwake, kupendeza kwake, kuwa na afya kwake, anategemea chakula. Nafahamiana eh? Anakula chakula, na mtu anayekula chakula huenda haja, alafu anakwenda haja bwana. Kwa hiyo hapa katika aya zinazofuata Allah subhanahu wa ta'ala akasema, falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Dhakara taala Ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu baada khalqi linsani, baada ya umbile la mwanadamu, rizqahu, riziki zake mwanadamu, liyatabira, ili mwanadamu mwenyewe azingatie vizuri. Maana kusomeshwa ndo huku, kama ni mja wa kusoma asome, kama anayo akili afahamu. Liyatabira, apate mwanadamu kuzingatia, mimma aghdaka Allahu alaihi min anwai niami, mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamtiririshia huyu mwanadamu katika neema, namna mbalimbali za neema. Ana neema nyingi kapewa, kiumbe kaumbwa kama viumbe wengine, lakini kaandaliwa na mambo mengi ili yeye ule utu wake utimie, mahitaji yake yakamilike, awe na afya, awe na akili, astawi, awe na shibe, asiathirike na njaa. Mambo mengi kaandaliwa, na yote yako nje ya uwezo wake, yanafanywa na yule aliyemwandaa. Fayashkura rabbahu, anakumbushwa hivi ili amshukuru Mola wake, wayutiuhu, na amtii kwa yale atakayomwagiza. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Mwanadamu yeyote anategemea chakula. Tena huyo kafiri ndo anayejipenda sana, maana yeye kula yake haiwi sawa sawa na ya mtu wa chini. Maana huenda mtu maskini akala hicho anachokula akisha akashukuru, lakini hili kafiri likala vile vinono alafu likazidi kukufuru. Maskini anakula akisha akashukuru, lakini kafiri anakula akazidi kukufuru. Maana hajui hata vile alivyoumbwa yeye, akisha hajui namna gani yeye anastawi, neema ngapi za Mungu anatumia bure, halafu hamkumbuki hata huyo Mungu, hamshukuru, anamkufuru zaidi. Ai, maana yake falyanzuri hadha linsan, hebu naangalie huyu mwanadamu aljahidu, mpinzani, nadhara tafakurin wa itibarin, aangalie si kwa macho yake tu mawili, lakini aangalie uangalizi wa utakaotoa matokeo ya mtu kutuma fikra zake na mazingatio. Afikiri vizuri, alafu apate kitu cha kuzingatia. Neno hili linavyotumika katika Qur'ani, falyanzur, nadharu maana yake sikutizama kwa macho mawili. Maana mtu yoyote mwanadamu chakula chake anakiona kwenye sahani au juu ya meza. Wengine wanakula juu ya meza na huku wameegemea, wanakhalifu suna ya Mtume. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataa mtu kula hali ya kuwa kaegemea. Lakini mwingine bwana mkubwa hapendi kula kama hajaegemea juu ya kiti chake pale, akaa kwenye meza yake ya viti vinane, halafu achukua mwenyewe chakula anakula kwa mkono wake wa kushoto, na mkono wa kulia ndo una kisu wa kukatia katia yale minofu ya nyama. Maana kapakuliwa na kuku mzima mzima, kasoro kakosa kichwa tu na miguu, kapikwa mzima mzima, akaekewa mzee pale juu ya meza. Kwa hiyo anahitaji kisu na uma, anachomeka uma kwenye paja, anakata kidogo kwa kisu, anakula na huko kaegemea. Wakati anasikia tu huku maneno ya maustazi anasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yaakula ahadukum muttakian, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza mmoja wenu nyinyi Waislamu kula hali ya kuwa kaegemea, hivyo si vyema. Lakini kafiri haoni raha mpaka aegemee, ile akala aegemee, yani ndo kufuru tu, kupinga pinga tu mambo yake. Lazima awe tofauti na watu wanaomfuata Mungu. Sasa anaambiwa neema katika neema alizopewa ni chakula. Hebu angalie mwanadamu kile chakula chake, lakini kuangalia kwenyewe sikukiangalia kwa macho, maana anakiona kwa macho. Aangalie, atume kuangalia kwake aweze kupata mazingatio. Baada ya kutazama kuwe na kitu cha ziada katika akili yake kikae. Kwa hiyo neno nadhar linaambatana na masala ya kitaalamu ambayo huitwa research au experiment au observation na vitu kama hivyo. Ukiobserve kitu basi unapata output. Ukifanya research unapata material, au ukifanya experiment basi unaweza ukapata knowledge. Vitu kama hivi watu ndo wanatengeneza maabara bwana, laboratories za sayansi kuchunguza, hebu jani hili lina nini na nini, tunapata faida gani ndani ya hili, lina dawa ya kutosha kwa sababu ina material fulani na fulani na fulani. Basi watu wakakutolea. Jani ni jani kama lilivyo jani jengine, lakini kuna jani jengine mali linauzwa.
Watu wanalinunua kwa pesa nyingi, sema hii ni chai. Mbona hukamati tu majani yoyote ukafanya chai? Mwingine anasema hii ndo unapata ile cocaine daraja la kwanza, majani tu, kwa sababu wamechunguza wakagundua kilichomo mle ndani wanakihitaji. Kwa hiyo hiyo ndo nadhar maana yake kwa Qur'an. Kwa hiyo kuambiwa mwanadamu aangalie chakula chake, sio akitizame kwa jicho kinapokuwa juu ya meza au kwenye sahani. Aangalie, afanye uchunguzi kukitathmini kile chakula, halafu aone kwa nini tunakula, tunapata nini tukila, na kama hatuli je itakuwaje? Kwa hiyo yale atakayoyapata atajua kumbe mimi ni dhaifu sana na ninapata msaada wa kila hali, na kwa kuukosa msaada huu mimi maisha sina. Angalia watu waliokuwa wanadhiki ya maisha, wanakufa kwa njaa, wamekonda, mifupa unaiona labda inakuwa ina sura ya kuvalishwa ngozi tu juu, njaa. Kwa hiyo wewe ulionenepa mzuri, mashavu yamevimba, kitumbo kimekuja mpaka hapa, ukiendesha gari sukani inapita juu ya kitovu, halafu unakwenda kwa majivuno kabisa, umeshiba. Hebu kumbuka angalau hiyo riziki inokufanya ustawi. Mnafahamu maana eh? Maana ndo Mungu anasema na viumbe wake. Yaani mimi naumba halafu kiumbe nimemuumba mwenyewe anakuwa jeuri, anagombana na mie, hatufahamiani. Pamoja na neema zote ninazompa nilizomwandalia hanielewi. Ama kwa kweli linaudhi jambo hili, hata mtu astahimili. Niambiwa mke yule mke kamuoa, anamgharimia, anamtunza, alafu hajasikia jamaa fulani ndo anachukua. Wewe hali yako itakuwaje unafikiri? Utaua. Kwa hiyo na Allah naye ana wivu vile vile, kwamba heshima yake ichukuliwe ipelekwe mahala pasipostahiki. Kiumbe kaumba mwenyewe, halafu wanakuwa jeuri, hawafahamiani. Kwa hiyo anamkumbusha neema alizomneemesha, halafu apate kufikiri, labda anaweza akifahamu basi akajijua kwamba ninastahiki kutoa heshima, lazima niwe na nidhamu kwa Mola wangu aliyeniumba, ajue mimi ni kiumbe na ninaye muumbaji wangu, na hakuniwacha bure bure, ninakula neema zake nyingi sana. Kwa hiyo nina haki ya kulipa shukurani kwa mtu mwenye kufahamu. Lakini falyanzuri linsanu ila taamihi, falyanzur hadha linsanu ljahidu, hebu huyu mwanadamu mpinzani na aangalie, nadhara tafakkurin wa itibari, kuangalia ambako kutatuma fikra zake vizuri akapata mazingatio. Aangalie nini? Ila amri hayatihi, aangalie jambo linalomfanya yeye awe hai, ahuwike, awe mzima na afya yake, apendeze. Kaifa khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu kamuumba vipi? Kamuumba kama alivyozungumza huko nyuma, biqudratihi, kwa uwezo wake. Wayassarahu, na akamrahisishia Mwenyezi Mungu riziki yake, birahmatihi, kwa rehema yake. Yani aangalie mwanadamu chakula anachokula. Kaifa khalaqahu Allahu biqudratihi, Mwenyezi Mungu kakiumba vipi chakula cha mwanadamu kwa uwezo wake. Wayassarahu birahmatihi, na akamrahisishia mwanadamu kupata hicho chakula kwa rehema zake pia. Wa kaifa hayya lahu, na namna gani Mwenyezi Mungu alivyomuandalia mwanadamu asbaba almaashi, sababu za yeye kuishi, asbabu za maisha yako vipi Mwenyezi Mungu kaziandaa. Wa khalaqa lahu, na Mwenyezi Mungu kamuumbia mwanadamu ataama, chakula, kamuumbia chakula. Mbali na kumuumba mwenyewe, akamkadiria, akamrahisishia mambo na vitu vingine, akamuumbia na chakula, akarahisisha na njia za mwanadamu kukitumia chakula hiki, na akamwekea uwezekano wa yeye kupata kuendesha maisha yake yote aliyokadiriwa kwamba kwa maisha haya, kwa umri huu ataishi huyo hapa duniani. Kwa hiyo riziki zake kwa umri wote atakaoishi zipo. Khalaqa lahu ta'am, Mwenyezi Mungu kamuumbia mwanadamu chakula. Alladhi, ni kitu ambacho bihi qawamu hayatihi, ili maisha yake yabaki anahitaji chakula. Qawamu lhayati, nyenzo inayofanya uhai uwepo ni chakula. Kwa hiyo Allah akawaandaa wanadamu wawe ni viumbe wanaoishi, na ili waishi wanategemea chakula. Kwa hiyo akawaandalia chakula. Thumma fassala, halafu Mwenyezi Mungu akapambanua. Chakula ni general name, jina la ujumla jumla tu.
Wanaokula nguruwe wanasema wanakula chakula, wanaokula muhogo wa kuchoma wanakula chakula, wanaokula nafaka wanakula chakula, wanaokula majani tu wanakula chakula. Mradi chakula tu kimetajwa kwa jina moja kama chakula. Thumma fassala dhalika, alafu Allah akaanza kubagua, kupambanua hicho chakula. Faqala, akasema, anna sababna almaa sabba waja'alna min almai kulla shay'in hayyin, tumejalia kila kilicho hai kinakuwa hai kwa sababu ya maji. Ni kauli ya Allah kwenye aya nyingine. Kwa hiyo kwanza maji ni chakula, ni sababu kuu ya uhai, kwa sababu kila kilicho hai kinategemea maji. Kwa hiyo Allah anasema hatua ya kwanza ya chakula cha mwanadamu, anna sababna almaa sabban, sisi ndio tunaomwaga maji kwa makadirio. Asabu maana yake ni kumimina pahala. Kwa hiyo Allah yeye ndo anomimina yale maji, yanakuwa yanapita huko mawinguni mengi tu, maji mazito kweli kweli, lakini Allah huwa anayapeleka mahala kwa kipimo bila ya kufanya maafa au uharibifu. Kwa hiyo analeta mvua, inakuja kistaarabu kabisa, ya neema, sio ya kuangamiza, tena ya kutosheleza, sio haba kwamba haitoshi kwa mahitaji ya miti, mimea, hata na wanadamu wenyewe kwa mahitaji yao ya kula, kupikia, kunywa, kuogea, kufulia. Kwa hiyo analeta maji Mwenyezi Mungu yaliyokadiriwa, yanakuja mazuri tu kwa kipimo. Anna biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, yani Allah mwenyewe kwa uwezo wake. Anzalna almaa, tunateremsha maji mina sahabi, kutoka kwenye mawingu. Ala al-ardi, tukayaweka ardhini. Inzalan ajiban, kuteremsha kwa maajabu kabisa. Yani mahesabu yaliyopigwa kuyaweka maji angani, sijui kama kuna mtaalamu yoyote au taifa lolote lililoendelea linaweza kufanya hivyo. Mnafahamu vizuri hiyo theory eh? Maji Mwenyezi Mungu kayaweka angani, hayako kwenye mapipa, kuwa kaweka store huko kwenye mapipa juu ya sim tank, alafu akitaka kumwaga anatoboa masim tank au anafungua mifereji. La, yanapita kwenye open space pawazi, lakini Allah hapo hapo huweka maji mengi tu, tena mazito kweli kweli. Kama mnavyojua tabia ya maji, wewe chukua dumu la lita 20, beba ile, alafu nenda nayo umbali labda wa mita 100, 200, uangalie. Ukifika hapa uhoi, na pengine wala hufikishi, utapumzika njiani. Kwa hiyo uzito ule ule wa maji ambayo ukiyachukua hapa unayapata, basi ndo uzito ule ule yakiwekwa huko juu. Kwa hiyo wingu moja lina lita ngapi za maji yakimwagika? Kumwagika mpaka nyumba zetu zikaanguka huko za magogoni magogoni. Maji yanatoka juu tu hapo mawinguni, futi 2000, 3000, yanamwagika tu. Siku tatu jua halijaonekana, watu hawatoki nje, hawaendi kazini, yanamwagika tu, hayeshi. Yote yanatoka hapo hapo juu mawinguni. Kwa hiyo Allah kayaweka kwenye anga tu. Ufundi gani katumia kuyaweka maji angani, ambayo kama ni lita 20 uzito wake ule unaobeba hapa, na yakiweko kule uzito ndio ule ule. Kwa nini hayaanguki chini kiholela? Yanakuja kwa mahesabu, tone ndogo ndogo zinazo uzito wa 0.05 mm mvua. Kwa hiyo anayashusha kwa makadirio. Lakini watu kwa nini hawasomi? Ufundi gani uliotumika kuyaweka maji hapo angani, halafu na yanapomwagika hayamwagiki kwa fujo? Kwa nini? Nani anafanya hivi? Sasa wanafanya idara ya maji, maana ndo idara ile ile mvua ije taratibu, idara ya maji ndo wanahusika, au wataalamu wale wa Kijapani ndo wanahusika? Hawana, hakuna anayehusika, huyo ndo Mungu. Mnafahamu eh? Kwa hiyo hayo mambo ya kuja kwa mawingu, mvua, upepo, hayo hayako katika control ya mwanadamu yoyote wala wizara yoyote wala idara yoyote. Watu wajifunze kwamba yupo mwenyewe anayeshughulikia masala haya, lakini hawamtambui, wanamfedhuli, wanamfanyia tu kila aina ya ujinga. Hawataki kujua hadhi yao walipowekwa ni ili wakajenga heshima ya yule aliyewaweka, halafu baada ya kuwaweka na neema nyingi anawapa yeye. Allah ndo anayeshughulika saa 24 asema yuko kazini. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, wanamtegemea na kumuomba Mwenyezi Mungu viumbe wote walioko mbinguni na viumbe wote waliopo ardhini, wanamtegemea Mungu directly au indirectly, lakini wanamtegemea Mungu.
Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Mwenyezi Mungu yuko busy tu anashughulika na kazi za kukimu mahitaji ya viumbe wake. Lakini hao wanaokimiwa mahitaji yao lo, wako wapi? Jeuri yao haina mpaka, inafahamika. Kwa hiyo anaposema anna sababna, sisi ndo tunaomwaga, tunamimina au tunateremsha almaa, maji, saban, kwa kipimo, kwa utaalamu wa hali ya juu. Ni utaalamu mkubwa. Kama tunazungumza hiyo habari ya cloud formation na kunyesha kwa mvua, inaweza ikachukua wiki 2 au 3 hapa. Ni somo pana. Watu wanachukua digrii kwenye vyuo vikuu huko vya kimataifa kuhusiana na masala ya agrometeorology au habari ya hali ya hewa. Wanasoma, wanajua siri nyingi za maumbile, halafu wao ndo wanasema Mungu hakuna. Sasa sijui kama Mungu hakuna, haya mambo yalikaaje hivi katika nidhamu kama hii? Ukiuliza hivi huwezi kupata jawabu. Hakuna Mungu, haya mambo yamejifanya tu yenyewe au yanafanywa na mataifa? No, hakuna taifa linaloyafanya mambo haya. Sasa yakoje yenyewe tu yawe hivi, na mbona hayabadiliki? Yana msimamizi wake haya masala. Ndio huyu anayesema hapa, anna sababna almaa saban, sisi tunamwaga maji kwa makadirio vizuri, kwa mahesabu, hayaji ovyo hayo mambo, yana mwenyewe anayesimamia. Anna biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, uwezo wa Mungu huo, anzalna almaa, tunayateremsha maji, mina sahabi, kutoka kwenye mawingu, ala al-ardi, yakaja ardhini, inzalan ajiban, kuteremka kwa maajabu kabisa. Kwa hiyo anayefanya hivyo ni Mungu subhanahu wa ta'ala. Thumma, halafu baada ya maji kuja chini ndo nini? Nini kinafuatia? Shaqaqna al-ardha shaqa, tunapasua ardhi mpasuko. Mpasuko sio ule wa jua kali kwamba ardhi imechanika chanika, hapana. Ardhi inakuwa kavu, kame, haina uhai, imekufa, haioteshi chochote. Angalia uwanja unaofyagiwa na siku za kiangazi iwe safi, ukenda kama unapiga mtaimbo hauingii chini, ukipiga jembe ndo kabisa litapindana au litadunda. Kama unaweka sururu basi pia haikubali, itaingia labda sentimita 1 au 2. Ardhi iliyokavu kame. Kwa hiyo ardhi ile wewe hata kama utachimba uweke mbegu haiwezi kuota, pakavu pahala. Kwa hiyo ardhi haina uhai. Lakini akishamwaga maji ardhi ile ile hubadilika. Yani hata kama uwanja unafyagiwa kila siku nadhifu maridadi, ardhi kavu sana, lakini na mvua, halafu pale uwanjani ndo hapafyagiliki. Uangalie baada ya siku 3 patakuja majani, we hujui mbegu za majani haya zinatoka wapi, nani kaweka? Kwa sababu mle ardhi ni nyenzo ya uhai wa kila kitu, na mbegu zimo, si kama hamna, lakini kutokana na mazingira ya ukame ardhi imekufa, na ardhi ikifa haiwezi kuruhusu chochote chenye uhai kumea juu yake. Lakini ardhi ikimwagiwa maji inaanza kubadilika, inatononoka, inapata rutuba na inakuwa tayari sasa kuwa ni sababu ya uhai. Kama palikuwa na mbegu ya miaka 2 3 pale, basi mbegu inaanza sasa kupata uhai kwa maji na inakuja juu. Tashtukia uwanja umeota majani. Au kulikuwa na koko pale ya doriani au ya fenesi, inaanza kutoa mche. Ilikuwa imefukiwa siku nyingi, juu tambarare pasafi, unaona panafyagiwa kila siku, lakini ile kokwa ile inayo ile nyenzo yake ya uhai ile inakuwa haifi. Kokwa yenyewe tu imekauka kavu kabisa, kavu totally imekufa, lakini kuna punje ndogo hiyo ya uhai, basi ikipata na maji ule uhai ndo unaanza pale, kokwa itaanza kutoa mche. Kwa hiyo shakakna al-ardha bimaana ardhi kupasuliwa, kuruhusu vitu vingine kupenya chini yake. Ukiweka mbegu za mpunga basi tayari, naam, baada ya siku 3 au siku 2 tu utaona ile mbegu ya mpunga ile imeanza kutoa vijani kwa juu na chini kuna mizizi inakwenda chini. Kwa hiyo mizizi ni kitu tepetepe, unaweza kufikicha kwa mikono yako vidole viwili tu ikafikichika yote, lakini mizizi tepetepe ina uwezo wa kupenya kwenye ardhi iliyokuwa ngumu sana. Mnafahamu eh? Kwa hiyo kisiki cha muhogo wako si wengi, tusizungumze habari ya ngano wala mpunga, hatulimi, lakini mihogo takriban wengi tunalima mihogo. Hebu angalia kile kigongoro cha muhogo kile unachokata kwa kisu, hakina majani wala mzizi, hakina mzizi tena. Unakikata kipande hasa, ukachukua ukaangalia macho yake tu, ukishapiga tuta ukachomeka kwenye mchanga fyap, Unapichomeka chengine fyap, alafu huyo unaenda zako kwako kulala, unalala bukheri hamsa 20, unacheza na watoto kule. Vile visiki umemwachia nani? Mnanifahamu? Ushachomeka visiki hapo kinuni vya muhogo, halafu unarudi zako huku kwa Mtipura au Magogoni unalala kule. Umemwachia nani visiki pale chini? Lakini ukenda baada ya wiki mbili, siku kama hizi za mvua, tayari vinakufurahisha vile visiki, juu vishaanza kutoa majani. Na kama utachimbua chini au bahati mbaya ukute ng'ombe kapita kakitengua kimoja, unakiona kishatoa mizizi. Sasa ile kazi pale inafanyika continuously 24 hours. Wewe hupo, lakini pale pana kazi inafanywa saa 24 pale kwenye dongo. Mungu ndo anatia mizizi inakwenda chini na juu kunatoka majani. Baada ya wiki tatu unakuja sema unaweza ukakatika kisambu muhogo, ukakata kisambu ukaja ukala, ukesha unamwachia afanye kazi nyingine, unaendelea kumea tu muhogo wako. Kwa hiyo Allah ndo anaruhusu ardhi ipasuke, mzizi unaweza kupenya ukenda chini ya ardhi, alafu ardhi ile inapasuka kwamba inaruhusu ule mzizi mwingine unatanuka kule, ukapata mhogo mnene ulionenepa au kiazi kizuri, ukasema hichi cha donge nini, hawakutia mbolea hichi. Lakini ardhi iliyokuwa kavu imeruhusu kupanuka mle ndani, na mzizi uliokuwa dhaifu ukavimba ukawa mkubwa, ukakupa wewe chakula. Unafahamu eh? Kwa hiyo anayefanya hizi kazi ni nani? Ndo kajitangaza. Sisi ndo tunaomwaga maji, hammwagi nyie. Sisi ndo tunapasua ardhi ikaruhusu vitu ndani ya ardhi kwenda huko kwa ajili ya manufaa yenu. Alafu pia shukurani pia hamna. Inafahamika eh? Hasimbulii, anasomesha kwamba mumtambue, anafanya yeye hizo kazi. Wewe ukishaweka kule unaondoka, hukai pale. Pana kazi inafanyika saa 24, anayefanya ndo Mungu huyo. Lazima halafu muweke na sehemu ya kumheshimu. Sio mnajiamulia tu mambo mnavyotaka. Lazima na yeye aheshimiwe. Anataka kwanza atambulikane, kazi alizozifanya, ushirikiano wake na viumbe wake, jinsi anavyojituma kuwakidhia mahitaji yao. Mengine yako nje kabisa ya jitihada zao wenyewe wanadamu. Mungu ndo anawafanyia saa 24. Wanakula neema zake, halafu hawamtambui, hawamshukuru. Thumma shakakna al-ardha, halafu sisi ndo tunapasua ardhi. Sisi bi maana yeye Mwenyezi Mungu. Shakakna al-ardha, tunaipasua ardhi, shakan, mpasuo wa kimaajabu vile vile. Yani kuna taaluma inafanyika, Allah kwa uwezo wake anaruhusu ardhi iliyokuwa ngumu, sururu haipenyi tena, imepigwa na mtu aliyeshiba ana nguvu, haiendi, lakini mzizi wa muhogo unapenya kwenda chini, alafu unavimba, unaitanua ile ardhi, nafasi iliyokuwa imekaliwa na ardhi inachukuliwa na mzizi. Wewe unatengenezewa chakula mwanadamu. Nafahamiana vizuri eh? Yani shakakna al-ardha, tunaipasua ardhi, bikhuruji nabati minha, kwa ajili ya kutoa mimea ndani ya hiyo ardhi. Shakan badian, upasuaji mpya. Yani kabla ya Mungu kufanya methodi hii hakuna mahala pengine ilipowahi kuonekana. Huu si ujuzi wa taifa lolote wala wa mtaalamu yoyote, ni Mungu mwenyewe ndio aliyeiwezesha ardhi kuwa na tabia kama hii. Unaweka kisiki, unavuna muhogo, unatupa punje, unakuja kupata nyingine nyingi zaidi za mpunga. Yani mbegu pishi moja ya mpunga, we unaweza ukavuna magunia 20, 25. Hizo zama ambazo Allah alikuwa kaibarikia ardhi. Pishi moja tu ya mbegu basi inatupwa pahala kwenye ardhi, watu wanaalikana ujima kuja kuvuna. Kuhusu kumea miti juu yake na mimea, yote haya kwa ajili ya maslahi yenu ambao hamumtambui yeye, anakufanyieni nyie. Shaqaqna al-ardha, tunaipasua sisi ardhi, bikhuruji nabati minha, kwa ajili ya kutokana na ardhi hii paote mimea, shaqan ajiban badian, upasuaji wa kustaajabisha mpya kabisa. Kabla ya kufanya Mungu hakuna mwingine anayeweza kufanya kitu kama hichi. Tukisha kumwaga maji na kuruhusu ardhi kufanya mpasuko wa kuruhusu mimea kuota juu yake, faanbatna fiha habban wa inaban wa qadba, tunaotesha, tunaruhusu paote juu ya ardhi iliyomwagiwa maji, habban, vyakula vya nafaka. Hubub ni jamii ya nafaka yote ile, ngano, mpunga, mahindi, mtama na vitu vinavyofanana na hivyo vinaitwa habban.
Kwa Kiswahili tunaita nafaka. Wa inaban, na pia kwenye ardhi hiyo hiyo tunaotesha zabibu, miti ya zabibu. Wa qadhba, na mboga mboga. Qadhba inakuwa ni namna ya mboga au matunda yanayoliwa mabichi, matango hivi, matikiti na vitu vingine. Yani wewe unavuna na kutumia fresh kutoka kwenye mti, wewe unakula. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo Allah yote hayo anaotesha. Wa zaitunan wa nakhla, tunaotesha na miti kama zaituni, mizeti vile, wa nakhla, na mitende. Wa hadaika ghulba, na miti tu kwenye mapori ambayo imefungamana matawi yake. Kuna sehemu nyingine zinatisha, hata saa 6 ya mchana utaogopa kupita peke yako. Kuna miti mikubwa mikubwa imetanda, imefungamana, kumefanya kiza. Yote yanastawi hayo kwa mvua kunyesha juu ya ardhi, na ardhi ikapewa ule uwezo wa kuruhusu hivyo vitu kumea juu yake. Wa hadaika ghulba, na machaka au miti iliyofungamana. Wa fakihatan, na matunda, tunaotesha miti ya matunda. Wa aban, na majani tu ya kawaida ambayo huwa yanatumika kama ni chakula cha wanyama, ndago, nyasi, ukoka, ndio jumla ya majani yanayoliwa na wanyama yanaitwa aban. Mataa lakum wa lianamikum, yote hayo ni kwa ajili ya matumizi yenu nyie. Yani sisi tumekuandalieni vitu vingi vya kutumia nyie, msio na shukurani. Yote hayo mataan lakum ni kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi, wali anaamikum, na pia ni kwa ajili ya matumizi ya wanyama wenu. Yani hata wanyama mmeambiwa wenu, maana ndio mnaopata manufaa yake. Allah kaumba, ni wake kwa kuumba, lakini kila mmoja asema huyu punda wangu mmemnunua 150,000 juzi juzi huyu, mwingine asema huyu ng'ombe wangu, mwingine asema yule ngamia wangu, yani wana mwenyewe, lakini Allah ndo kaumba. Sasa nyie na hivyo vilivyoumbwa kwa ajili yenu nyote mnapaswa muwajibike. Allah yeye ndo anayekutumikieni sana akakupeni manufaa. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Anna sababna almaa sabban, sisi tunamwaga maji kwa kadiri, kwa kipimo kitaalamu kabisa. Thumma shaqaqna al-ardha, alafu tunapasua ardhi shaqan, upasuaji vile vile wa kitaalamu unaoruhusu miti, mimea, mizizi kupenya ndani ya ardhi ambayo ilikuwa ngumu kavu kabisa kabla ya kumwagiliwa maji. Faambatna fiha habban wa inaban wa qadba, tukaotesha baada ya kumwagilia maji katika hiyo ardhi vyakula vya nafaka, matunda kama zabibu na mboga mboga zinazoliwa bila ya kupikwa. Ai, maana yake fa akhrajna bidhalika almai, tukatoa sisi kwa maji hayo tuliyomimina juu ya ardhi, anwaa alhububi wannabatati, namna mbalimbali za nafaka na mimea ya matunda. Haban, tumetoa vyakula vya nafaka. Yaktatu nnasu bihi wayadakhirunahu, watu hutumia nafaka kama chakula na pia wanaweza kuweka hakiba ikakaa kwa muda mrefu. Sisi tunakula mchele hapa wa Thailand mpaka ushafanya mafunzo. Ukienda huko unaambiwa huu tulilima mwaka juzi, na store hii hapa ndo mwaka wa pili yake, store hii ndo wa mwaka jana, store hii ndo mpya huu tulovuna mwaka huu. Yani wanahifadhi chakula chao cha nafaka kwa muda mrefu, wanavuna, wanatumia kama chakula, na wanaweza wamewekewa chakula ambacho kinawekeka hakiba, wanaweka hakiba kwa muda mrefu kabisa chakula cha nafaka. Wa inaban ladhidhan, tumekutoleeni na zabibu, chakula chenye ladha kitamu, si ladha tu, na ina manufaa mengi zabibu katika matumizi ya kiwiliwili cha mwanadamu. Huku mbele inshallah itabidi tuchanganue, kwa sababu Allah akasema kwa jina moja tu mwanzo, falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu hebu na aangalie chakula chake. Alafu tena huku akakigawagawa hichi chakula akataja vitu mbalimbali, kwa sababu vyote ni vyakula, lakini vina kazi tofauti ndani ya mwili. Mwili ni mmoja, lakini una mahitaji mengi ili mwili ustawi. Unaweza ukaenda kwa daktari akwambia macho yako kidogo yana udhaifu kwa sababu una upungufu wa vitamin A na B12 imepungua. Maana mpaka na majina mwanadamu ana utaalamu wa kujua mpaka zile mbea za vitu vinavyohitajika mwilini. Mwili una vitu vingi. Ingelikuwa ni chombo cha electronic tungesema mwili una components nyingi. Sasa ikifa hii
Basi inarekebishwa kwa kitu hichi. Hii ili istawi inahitaji kitu hichi mwilini. Una macho wewe, una nywele, una mifupa, una meno, una machango huko, kuna na glands tu ndogo ndogo zinatoa hichi na hichi na hichi. Sasa watu huwa wanauma maradhi mengine, si kama yanahitaji dawa nyingi. Kuna vitu vya chakula tu vimekosekanwa na ni muhimu mwilini. Akipata tu kile kitu basi tayari anakuwa fresh. Kwa hiyo ndio maana jitu tajiri unaliona pamoja na kuwa kafiri linakuwa lina siha, kwa sababu hapo akila yule kuku wake mzima mzima anaweka na chungwa kidogo, pana na tango anatafuna, pana na saladi sijui, pana na hichi. Wewe mzee ukishakamua mapembe kama umepata tonge kwa tonge, khalas kwisha. Ukikuta chungwa bei gani chungwa? Shilingi 50. Sasa kule na watoto 8, la nianunue mangapi? Basi mzee, basi chungwa pia huli. Chungwa ni muhimu sana. Kuna kitu ndani ya chungwa kwenye mapembe hakipatikani. Kwa hiyo ndo akagawa hapa. Kuna nafaka ina kazi yake, kuna vitu vinapatikana kwenye zabibu vitu mbali, kuna kwenye mboga mboga mna vitu mbali. Hii ndo ilivyo, wataalamu wanajua hivyo, na mkenda kwenye ukaguzi wa afya mnapewa ushauri kama huu, jitahidi kula vitu vya matunda matunda, Umesikia? Lakini humiliki, huwezi kula, umefanywa usiweze. Kama ni haramu kwako wewe kula chungwa, kula embe, ukikuta embe ya muyuni unaikodolea macho hivi, unasema ile hainifai. Unawapelekea kule mapembe tonge kwa tonge, habari imekwisha, huwezi. Lakini hivi ni vyakula vyote vinahitajika ili mtu astawi, ndo kavigawa hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukisema mapembe ndo nafaka tu, hiyo haijasaidia peke yake. Kuna mwingine mwingi ndani ya mwili wako mtakosa huduma. Tunafahamiana eh? Kwa inshallah huko mbele tunaweza tukazungumza baadaye. Kwa hiyo akatoa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi baada ya kuimwagilia maji, haban, vyakula vya nafaka, ambayo hii husaidia mwili kupata nguvu tu ya kufanyia kazi. Ukila mahindi, mpunga, yani mchele na nini, unapata hiyo carbohydrate ikiunguzwa kwenye oxygen, wewe unapata nguvu ya kubebea pauro, karai, au kushika jembe ukalima, au kuchukua mzigo, kwenda kutembea huku na huku, ndio unapata nguvu kwa sababu ya nafaka. Halafu kuna hiyo aina banzabibu, ina virutubisho hivyo vidogo vidogo, patakapohitajika hapa kidogo protini inakuwemo in certain cases. Halafu mnakuwa mnapatikana vitamini hii na hii na hii na hii, hii inafanya kazi hapa, hii inafanya kazi hapa, hii inafanya kazi hapa, katika vyakula vilivyotajwa katika Qur'ani vyenye baraka nyingi. Yani ni chakula kimoja lakini kina virutubisho vingi kwa wakati mmoja, ni tende, zabibu na hiyo zaiti, yale mafuta ya zaiti. Yani wewe unaweza ukala ile tende, lakini kwa kula tende tu ikawa umejumuisha milo mingi inayohitajika ndani ya mwili wako. Tende tena ukiipata na maziwa au la, maana maziwa ni fitra, maziwa ndo complete set ya chakula cha binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokunywa maziwa, apata maziwa baada ya kusema bismillahi, basi mwisho akishakunywa yale maziwa husema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana waja'alana muslimin allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Hizo ni dua zile za mtu aliye hai, uhusiano wake na Mola wake ulio hai. Maana akila anakula kwa bismillah, akishamaliza kula anasema alhamdulillah. Mtu huyu ndo mambo yote anayoyafanya kwa utaratibu huu yanakuwa ni ibada na analipwa thawabu. Sio yule anayekwenda kukaa kwenye sahani yake ya chakula anapiga miunzi fiu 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 fiu, akitoka hata alhamdulillah hasemi. Huyu anapata shibe tu akastawi akazidi kuwa jeuri. Lakini huyu ni mtu kafir ambaye hata kule kula kwake Mungu hana radhi naye, kala tu basi. Kwa hiyo akishakunywa maziwa Mtume alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Maana yake, ewe Mola, tubarikie katika unavyoturuzuku na tuzidishie tena kitu kama hichi, tuzidishie tena hichi. Zidna minhu, tuongeze tena maziwa, ndo maana yake. Tofauti na akila vyakula vingine vyote, akila vyakula vingine visivyokuwa maziwa hasemi zidna minhu, husema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna khairan minhu, hutia neno khair. Umefahamiana? Akishakula chakula kingine cha ngano au cha ubwabwa au cha nyama, kingine chochote, husema Allahumma, ewe Mola, barik lana fima razaqtana, tubarikie kwenye vyakula unavyoturuzuku, Wazidna khairan minhu, au fima razaktana, ulivyoturuzuku, wazidna khairan minhu, tuzidishie vingine vilivyokuwa bora kuliko hivi tulivyokula leo. Sasa akinywa maziwa hasemi tupe kilicho bora, kwa sababu maziwa ndo chakula bora na hakuna kilicho bora juu yake. Kwa hiyo usema tu tupe chengine, yani nipe mingine maziwa. Akishakula leo anaomba, anashukuru, halafu anaomba azidishiwe tena tena kilicho bora kuliko cha leo. Kwa hiyo kama leo umenipa ubwabwa, nipe ubwabwa mwingine bora zaidi kuliko huu. Leo umenipa nyama, nipe nyama nyingine bora kuliko hii. Lakini akinywa maziwa hasemi hivi, kwa sababu maziwa hakuna chakula kingine bora kuliko maziwa. Maziwa ndo yana mjumuiko wa mahitaji yote ya mtu mwilini. Na ndio maana wazee wa zamani wanasema alikuwa anao uwezo mtoto kunyonya miaka 2 maziwa ya mama yake tu bila ya kula chochote. Yana kila kitu na yanamtosha, anabaki na afya yake timamu kabisa. Mama mwenyewe ndo anakula vitu vingine vinavyohitajika, anajenga siha yake pamoja na kutengeneza hayo maziwa ya mtoto. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo pametajwa mchanganuo wa vitu mbalimbali kwa sababu vina mahitaji mbalimbali, lakini yote kwa ujumla ni chakula, na mwanadamu anahitajia hicho ili awe hai, awe na siha, lazima apate hivyo vitu vilivyotajwa humu. Mwenyezi Mungu sio mpumbavu. Wenyewe mnawasifu wazungu ati kwa sababu anajua vitamin B na K na ngapi na ngapi, kumbe yote haya Allah anajua. Kayagawa hivyo kwa sababu yote yanahitajika, na yeye ndo anatoa kuwapa waja wake waishi vizuri, wawe na siha mpaka ule muda aliowapangia ukisha wanaondoka, anaweka makaburini, akitaka anawafufua. Kutokana na muda kuwa mrefu, inshallah tutaishia na aya hii. Fiha faanbatna fiha habban, tukaotesha ndani ya hiyo ardhi iliyomwagiwa maji vyakula vya nafaka ambavyo watu huwa wanakula na kuweka akiba. Wa inaban, na vyakula kama vya zabibu, yani inaban shahiyan ladhidhan, zabibu ambazo ni kitu tunu tu, kitu ambacho kiburudisho chenye ladha nzuri na virutubisho vyenye kuhitajika ndani ya mwili. Wasaira albaquli mimma yaakulu au mimma yukalu ratban, wasaira albaquli, na mboga mboga nyingine, mimma yukalu, katika vitu vinavyoliwa, ratban, vikiwa vibichi bila ya kupikwa, ndio vinaitwaje?